Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maisha ya Tanasha yanaendelea bwana.
Lazima endelee. Kwa nini asiendelee?
Watu na mimi nilikuwa sinadhania labda ataumia na yeye na nini kuhusiana na kitu Wema nini.
Hawezi kwa sababu pale hakuna cha kuumia kwa sababu hawajarudiana. Sasa anaumia nini? Kwa mfano sema tu yeye kamtaja kwa sababu ni moment ya kila mtu ambaye huwa anazo. Tanasha pia anaweza kawa akataja moment yake na mpenzi wake wa zamani, kwa Diamond atajisikia vibaya? Hawezi akajisikia vibaya kwa sababu hawapo kwenye mahusiano.
Lakini watu watasema kwamba kwa anamaanisha Tanasha Diamond alikuwa hana kitu.
Hamisa pia
Ndio hivyo hivyo hata kwamba kwa Diamond anamaanisha Tanasha yani anakumbuka wa mwaka 2000, unajua mtu kukumbuka wa mwaka 2014 wakati alikuwepo wa mwaka 2019, unajua
Yani hii ni sawa, hii ipo hivi.
namna gani hapo?
Hii ipo hivi. Ni sawa na mwanamke amkumbuke mpenzi wake wa kwanza kumtongoza na akamtolea usichana wake. Akasema ni kaka tulikuwa nampenda, unajua zile isije asijui yuko wapi. Ni sawa na hizo Diamond. Huenda Diamond tunaweza kusema kwamba alikuwa na mahusiano, lakini mwanamke ambaye star ambaye alikuwa anampenda sana kutoka kwa moyo wake wote alikuwa ni Msepetu. Ndio maana anajaribu kukumbushia tu moments kwamba I say ilifika point kwa nafanya kile. Huenda pia ni mwanamke ambaye wamefanya vitu vingi sana tofauti na sasa hivi na wanawake wengine. Kwa hiyo zile moments ndio anakuwa anakumbuka. Kwa kila mtu aga na ana throwback yake. Hamisa pia anawezekana anamkumbuka mshikaji wake sana. Anasema tu ni kwamba kutaja inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kina Tanasha, kina Hamisa waweza wakapata stress kwa sababu ya Diamond kusema kwamba eti walikuwa wanafungiana wiki nzima ndani. Maisha lazima endelee na unacho tu ni kawaida, ni sehemu ya maisha.
Kwa nini sasa wewe ulisema kwamba Zari atakuwa anaumia?
Zari anaumia ni kwa sababu moja, nisema ni kwamba Zari yeye kama unavyosema hata kina Mange Kimambi ni mwanamke ambaye yeye alikuwa yani bado yuko kwenye mikono ya nani? Mara nyingi tunamuona Diamond kwa South Africa, Zari anakuja Bongo, lakini hao wengine huwa hatuwaoni mara kwa mara kama ilivyo kina Zari, mara mapicha picha, mara akija Zari unaenda uwanja wa Taifa kuangalia mpira, mara kwa watu wanaamini kwamba Zari bado ana mahusiano na Diamond, kumbe hata japokuwa ameshaachana wenyewe wamebaki kulea watoto. Watu zile mentality za watu, mentality za kwamba wao bado wana mahusiano, ndio wanasema kwamba atakuwa anaumia kwa sasa hivi kwa sababu inaonekana bado anampenda. Ndio maana huwa mauzauza ni mengi. Kina Juma Lokole anasema wengine wote wanaonekana wameshakula kona, na wengine pia hawapewi thamani.
Lakini wengine wote wanaonekana wamemove.
Yani ile priority anayopewa Zari na Diamond tofauti na hao wengine. Tanasha kaja Bongo tukaona anapewa mabodyguard na walinzi, si mara ni nini, mara mapicha picha, hatukuyaona hayo. Lakini Zari anapoenda sehemu yoyote anaonekana yuko, na tulimuona kipindi amekuja Tanasha ameenda na yupo na yule rafiki yake Jocelina, wameenda sehemu lakini hawana bodyguard wala nani wala mlinzi wala photographer. Zari anapewa huduma nyingi sana na Mondi, kwa ndio maana wanaosema kwamba atakuwa anajisikia vibaya sasa hivi kwa sababu kwa kumtaja Wema, afu ni mtu ambaye pia alisababisha akaamua ku break up na kupost ua jeusi, basi atakuwa anajisikia vibaya. Lakini Tanasha hawezi kuwa hivyo.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hapo video ambayo Tanasha kaweza kuiposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Tanasha bwana inaonekana maisha yake na mtoto wake ni yeye na yeye tu.
Kwanza wana furaha, wako happy sana, wako poa mno, kwa sababu unaona NJ sasa hivi kamekuwa, yani ka NJ kaanza kukua, kanafanana na mama yake maskini, kanaanza kumwacha Diamond, kazungu ketu aka jamani.
Kanaanza kufanana na mamake.
Kaanza kufanana na mama yake sasa hivi.
Macho yako kweli macho yako kweli yako sawa sawa?
Yako bright, yani yako vizuri sana. Sasa hivi kako vizuri, kamekuwa ka kijana. Ka kijana kako vizuri, kanakuwa. Sasa hivi naona nataka ajivunie tu kwamba kijana sasa hivi yuko happy sana kuwa na mtoto huyu, kwa sababu hatujui kama asingekuwa naye mtoto angekuwaje, angekuwa na furaha, angekuwa na furaha kweli, angekuwa ni mtu wa stress tu, mawazo muda wote nini. Kako happy katoto, hata kawazi kabisa, Kanakuwa kwa speed, kana kwa zidi hadi wenzake. Mwaka mmoja hata miwili akajafikisha, lakini kalivyo sasa hivi
Mange Kimambi anasema na meno kanayo.
Kako fresh na mwanya kama bibi yake. Kana enjoy maisha kabisa. Jambo zuri mno. Asivi
Diamond matumizi anatuma lakini.
Ya lazima atakuwa anatuma, si mtoto wake. Asivi Tanasha anatuma, anaagiza.
Nali Wakenya wanasema eti atoi na nini?
Ushamuona. Ni siri ya wenye nyumba. Yaani ile unasikia kuchapua ni siri ya ndani.
Lakini Wakenya si ndio mwanangu anaishi naye.
Kwani Tanasha au Kenya pia ukituma hela lazima iende hewani uione hiyo hela hiyo. Hiyo hela hiyo imetoka kwa Diamond. Hiyo ni masuala ya matumizi, ni siri ya mtu, kwa sababu kama Tanasha mwenyewe alisema kipindi cha nyuma asivi wanatunza hela nini nafanya, alisema kwamba Diamond analipa hela ya ada kwa ajili ya mtoto wake. Unaona, japokuwa watu wakashtuka ipo Kenya kwamba mtu una deposit, unakuwa unaweka hela kwa ajili ya maisha ya mtoto baadaye ya shule, na kwa maana yake kama hizo pesa ipo anatumaga ya shule, basi hiyo hela inaweza kuwa anatoa ikawa ya matumizi, anatumia kama asipotuma hela, afu baadaye anakuja siku ikifika muda wa kwenda shule anamwambia hela ya shule, si tulikuwa tunaweka kwenye account, nilikuwa natoa kwa sababu nilishindwa kunitumia hela ya matumizi.
Wanasema hiyo system iko Kenya ya shule.
Kwa hiyo weka leta mabegi mengine mtoto ende shule. Kama hutaki, hata kama mtaani atakuwa ni mtu ambaye hajui chochote, tuone faida yake itakuwa ni nini. Kwa hiyo Diamond lazima anakuwa anawajibika, anahudumia mtoto wake.
Ya, Tanasha bwana, maisha endelee tu dada yangu, na kama Diamond kaamua kumisi Wema Sepetu haina shida.
Sema
Enda wewe kweli kuona mapenzi ya moto moto ya kufanya
wewe mchochezi. Hapo hamna kitu, hapo hamna kitu. Huwezi kumpa stress mtoto kwenye issue ndogo kama hiyo. Yaani Tanasha aanze kuwaza eti jamani kasema kwamba eti
Sasa kama mtu amekumbuka mwanangu, mtu wa mwaka 2014 wakati wa mwaka 2020 yupo.
mimi namkumbuka mimi nina mpenzi mpya sasa hivi, lakini huwa namkumbuka sana msichana wangu wa kwanza kumpenda na kwanza kumtamkia na kupenda, tukawa naye kwenye mahusiano.
Manake wa sasa hivi akupi mapenzi ya dhati.
Yaani nakumbuka moments ambayo tulikuwa tunaishi enzi, unakumbuka ule utoto ndo kwanza na mimi najaribu, kwa sababu hata kumwambia leo neno nakupenda ilichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nakumbuka zile acts za utoto utoto, sio kwamba na huyu kwa sasa hivi sio bora, ni bora tena ni fundi kuliko mafundi yote ambao kutokea duniani, wa nguo, wa mbao, wa nini, wa nyumba, hawamfikii. Lakini sema ni kwamba unakuwa unakumbuka tu zile moments za utoto. Kwa hiyo Diamond kakumbuka kipindi kile hana pesa nyingi, maisha alikuwa anaishi na Wema Sepetu. Kwa hiyo akina Tanasha wasiwe na stress kwanza kuwaza eti oh mara oh sisi hatuna thamani kumbe kwa ule kijana, oh nyie mna thamani, mna thamani tena sana, na mmebahatika kumzalia yule kijana mpaka sisi tunamuita Baba Nasibu, tunamuita sisi Baba Dylan, tunamuita Baba Tifa, Baba Nilan. Kwa hiyo nyie mna thamani kubwa sana kwenye ile familia ya Mama Dangote.
Kwambia Wema sasa hivi anazidisha ni video tu kwenye akaunti yake Instagram. Ni video tu ambazo ziko katika starehe tofauti tofauti.
Kawaida. Kawaida.
Ana enjoy tu na watu tofauti tofauti.
Kawaida, kawaida.
Maisha yanaendelea.
App inatema, app inatema, app inatema, Wema Sepetu app inatoa pesa.
Elfu tatu tatu.
Ile inatoa pesa vizuri. Kwa hiyo lazima enjoy kwa sababu hana kitu kingine cha kusema kwamba kimpe stress ni nini. Anapata pesa, anaigiza movie zake, anapata chochote, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana tunamuona burudani kama zote. Kwa hiyo yeye afanye, Diamond kama ameamua kumrudia, sisi tutafurahi kwa
Nali Wema Sepetu, nali huyu Tanasha hamna tetesi ya bwana.
Kuna tetesi ya kipindi hiko alipokuwa ameenda Juba, si Juba, kuna ngoja tutaletea hapa kwa team Tanasha, wanafurahia sana haya mambo. So unajua ya mambo ni ya moto sasa hivi. Tutaletea story kwa sababu jana ilikuwa tuletee jana, sema tu mambo yalikuwa ni mengi sana huku, mara Tanasha mara Wema kafanya hiki na hiki, tukajikuta mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini vipo vingi sana vya kuongea, lakini sio mapenzi.
Ndio. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.